Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli ambayo yamesambaa katika pande kuu nne za dunia. Na Injili yetu inahusiana na toba, kutubu au kugeuka. Unaona, na wana wa Israeli kwa leo ni wale ambao babu zao walienda utumwani. Wana wa Israeli kwa leo ni wale ambao wanaishi maisha ya kimaskini, hiyo ikiwa miongoni mwa laana za sheria kwa sababu ya kumkataa Mungu wa Israeli ambaye anaitwa Yahawa. Ndiyo maana Mungu akaamua kuwapiga laana ya kuwa chini ya mataifa yote hapa duniani, ya kuwa watumwa wa mataifa wengine yote hapa duniani. Kwa hiyo nitaanza kwa kumpa sifa na utukufu ni kwa Yahawa ambaye ndio jina halisi la Mungu wa Israeli, na mwanawe wa pekee anaitwa Yahawa Shai ambaye mnamuita Yesu, na Roho Mtakatifu ambaye anaitwa Rakaa Kadashi kwa lugha ya Kiebrania ya zamani, kwa Kiingereza tunaita Paleo Hebrew, ambayo ndio hiyo hiyo lugha na mnayemuita Yesu aliongea, na jina lake alikuwa anaitwa Yahawashai. Maana ya Yahawashai ni anayeokoa. Hiyo ndio maana ya Yahawashai, anayeokoa kina nani? Anayeokoa wana wa Israeli, wana wa Israeli ambao watakubali kutubu na kuziacha njia zao mbaya, ikiwemo uasherati, uzinzi na mambo kama hayo, na kutubu kiukweli kweli, kumrudia yeye, kwa sababu yeye ndiyo anabeba dhambi za wana wa Israeli. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Ezekieli 12:3. Kinasema, tena itakuwa siku hiyo nitafanya Yerusalemu kuwa jiwe la kuwalemea watu wa kabila zote. Kwa hiyo Yerusalemu inayoongelewa hapa, Yerusalemu ni watu. Unaona, Biblia inakuambia kwamba Yerusalemu ni watu kabla haijawa sehemu. Ndiyo maana Ibrahimu wakati anatoka kumuokoa Lutu kule Sodoma na Gomora, alikutana na mtu anaitwa Melkizedek ambaye kwa Kiebrania tunamuita Malak Tadazak. Malaki inamaanisha mfalme. Malak Tadazaki alikuwa ni mfalme wa Salemu, ambayo hiyo Salemu ndiyo Yerusalemu, au ni mfalme wa Israeli. Anakuambia kuwa jiwe la kuwalemea watu wa kabila wote, watakaojitwika jiwe hilo watapata jeraha nyingi, na mataifa yote ya dunia watakusanyika pamoja juu yake. Kwa hiyo Biblia inakwambia katika siku hiyo, ikimaanisha kwamba huu unabii wakati Biblia inasoma kwako utakuwa ni unabii ambao bado haujatimia. Kwa hiyo anakwambia katika siku hiyo, unaona, katika siku hiyo Bwana ataifanya Yerusalemu kuwa jiwe linalong'aa, na mataifa watajichosha na hilo jiwe. Unapoenda kwenye Biblia ya Kiingereza nakwambia itakuwa ni burden kwa mataifa, itakuwa ni mzigo kwa mataifa. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kuelewa hapa kwamba ni Mungu anatofautisha Yerusalemu na mataifa mengine yoyote. Au kitu kingine cha kuelewa hapa ni kwamba hizi siku za mwisho wana wa Israeli ambao ndio Yerusalemu ya kweli watakuwa wapo katika center stage ya nabii zote zitakazokuwa zinatimia kabla ya Hawa Jaja. Kwa hiyo au kwa kusema kwa maana nyingine itasema inamaanisha kwamba wana wa Israeli ndio watakuwa topic ya mjini. Wana wa Israeli ndio watakuwa center ya nabii zote. Na Bwana anakuambia mataifa, anakuambia kwamba na mataifa yote wa dunia watakusanyika pamoja juu yake. Anakuambia katika siku hiyo, asema Bwana, nitamtia kila farasi ushangao, na yeye ampandaye nitamtia wazimu, nami nitaifunua nyumba ya Yuda macho yangu. Kwa hiyo Huu ni unabii ambao haujatimia, unakuonyesha kwamba Mungu ataifufua nyumba ya Israeli kupitia Yuda, ambaye Yuda huko ndio Yesu alizaliwa, ambaye Yuda huko ndio kabila ambalo lilitabiriwa kuwa kutoa kiongozi anaitwa Shailo au anaitwa Yehawashai. Unaona, anakwambia nami nitamtia upofu kila farasi na hizo kabila za watu, na wakuu wa Yuda watasema mioyoni mwao, wenyeji wa Yerusalemu ni nguvu zangu katika Bwana wa majeshi, Yahawa Mungu wao. Siku hiyo nitawafanya wakuu wa Yuda kuwa kama kigae chenye moto katika kuni na kama kinga cha moto katika miganda, nao watateketeza watu wa kila kabila watuzungukao pande zote. Kwa hiyo hii inaenda Mungu ataifanya kwanza taifa la Israeli kuwa ndio center ya hizi tunaita end time prophecy. Unapoongelea end time prophecy unamaanisha hizi nabii kabla hajaja mwana wa Adam. Kwa hiyo center stage ya hizi nabii atakuwa ni Yerusalemu, ambaye akiongozwa na Yuda na makabila mengine 11 ya Israeli kufanya makabila 12. Unaona? Kwa hiyo anakuambia kwamba atawafanya wana wa Israeli kuwa kama moto. Anakuambia watawateketeza watu wa kila kabila. Kwa hiyo hii inaenda kwenye ufalme wa mbinguni ambapo wana wa Israeli watakuwa wanatawala na watawachukua mateka wale waliowafanya mateka. Unaona? Watawateketeza wale waliowateketeza. Mambo yote yale adui za Israeli na Yerusalemu, waadui za Yuda na makabila 10 ya Israeli waliowafanyia kipindi cha utumwa na kipindi wanatawala, yatarudishwa maradufu. Unaona? Upande wa mkono wa kuume na upande wa mkono wa kushoto. Na baada ya haya Yerusalemu utakaa mahali pake, naam hapo Yerusalemu, naye Bwana ataziokoa hema za Yuda kwanza, ili utukufu wa nyumba ya Daudi na utukufu wa mwenyeji wa Yerusalemu usipate kutukuzwa kuliko Yuda. Katika siku hiyo Bwana Yahawa atawalinda wenyeji wa Yerusalemu, na yeye aliye dhaifu miongoni mwao atakuwa kama Daudi siku hiyo. Kwa hiyo hii inaenda kuongelea kitu tunaita nguvu za kiroho au kalama za kiroho. Unaona, unapokuwa unaongelea kalama za kiroho haiishii tu wewe kunena kwa lugha. Kalama za roho huwa zinaambatana na miujiza pamoja na mambo ya ajabu, au kwa Kiingereza tunasema wonders. Kwa hiyo anakwambia atakapowaokoa wana wa Yuda na wana wa Israeli, ambapo kwa ujumla wanaitwa Yerusalemu au wanaitwa mji wa amani, anakwambia aliye dhaifu kati ya wana wa Israeli atakuwa kama Mfalme Daudi. Na unapoenda kusoma historia ya Mfalme Daudi, unakuta historia kama Mfalme Daudi alimuua Goliath. Unaona? Au unakuta historia kama Mfalme Daudi alikuwa na uwezo wa kuruka kuta zenye mita mpaka kuanzia 14 mpaka 18. Kwa hiyo hizo zote ni kalama za Roho Mtakatifu. Kalama za Roho Mtakatifu haziishii wewe kunena kwa lugha. Tena kule sio kunena kwa lugha. Wale wanaongea kama walevi, sijui barakata, huko sio kunena kwa lugha. Mitume walikuwa waneni hivyo, hasa kwa nyinyi walokole. Huo ni ulevi. Unaona? Unanena kwa lugha ya malaika. Nani alikwambia malaika wanaongea kama wewe unavyoongea? Nani alikwambia malaika wanaongea kama walevi? Unaona? Au wewe nani alikwambia malaika wanaongea lugha kama wewe unazo mchungaji wako anapokuwa anaanza kuambia kwamba au anakudanganya ni lugha za malaika. Malaika wanaongea Kiebrania, hiyo ndio lugha pekee, sio adablakadabla. Unaona? Kwa hiyo kalama za Roho Mtakatifu zinahusisha mpaka vitu kama mashwat. Kwa mfano kama Mfalme Daudi. Mfalme Daudi alikuwa ni martial art expert, na ile ilikuwa ni moja kati ya kalama za Roho Mtakatifu. Unaona? Ndio maana Mfalme Daudi aliweza kupigana na Wafilisti 1000. Ndio maana Mfalme Daudi aliweza kuwa mfalme ambaye alipiga vita na kumwaga damu kuliko wafalme wengine wote wa Israeli. Unaona?
Kwa hiyo Biblia inapokuambia Mfalme Daudi alipigana na Wafilisti 1000, usifikirie kile kitu kilitokea kwa fikra za Mfalme Daudi au kwa sababu Mfalme Daudi alikuwa mahiri sana. Ile ni moja kati ya kalama za Roho Mtakatifu, au kwa Kiingereza tunaita spiritual power. Unaona? Tunaita spiritual power. Kuponya vipofu, viwete wanatembea, hiyo inaitwa spiritual power. Kwa hiyo Biblia inakwambia na yeye siku hiyo ambapo Yahawasha yatawaokoa wana wa Israeli na nyumba ya Daudi, anakwambia na yeye aliye dhaifu miongoni mwao atakuwa kama Daudi siku hiyo, nayo nyumba ya Daudi itakuwa kama Mungu, kama malaika wa Bwana mbele yao. Hata itakuwa siku hiyo ya kwamba itafuta kuangamiza mataifa yote watakaokuja kupigana na Yerusalemu. Kwa hiyo hapa mwisho tunapoingia tunakuja kupata kitu kinaitwa dhiki ya Yakobo. Unaona kwenye dhiki ya Yakobo ambapo ndio Esau, ambaye Esau ndio wanaojiita wazungu kwa leo au weupe, ni watoto wa Esau. Kwa hiyo kwenye vita ya Yakobo itakuwa kati ya Esau na Yakobo. Ile vita iliyoongelewa kwenye Mwanzo 25, hiyo vita sasa hivi ndiyo tunaita climax yake. Unaona ni sawa na unavyoangalia movie yoyote. Unaona hata maisha hapa duniani ni sawa na movie. Unaona maisha hapa duniani ni sawa na movie. Kwa hiyo kwenye kila movie huwa kuna character. Unapoongelea character unaongelea wale watu ambao wanaifanya movie iwe movie. Na kila character anacheza sehemu yake. Kwa hiyo na maisha hapa duniani ni sawa na movie kubwa ambayo Mungu ameitengeneza. Akamtengeneza Shetani, akamtengeneza na Yahawashai, ambapo Shetani akawa malaika wa giza, Yahawashai akawa malaika wa nuru. Unaona movie ikaanza. Ni sawa tu na unapoona kwenye movie kuna upande wa wabaya na upande wa wema. Na siku zote upande wa wabaya unakuwa na nguvu kuliko upande wa wema, lakini mwisho wa siku unaona upande wa wema unakuja kushinda. Hiyo ndio Biblia inakuambia mkono wa kulia wa Mungu utashinda mkono wa kushoto wa Mungu, au the right hand of God will prevail against the left hand. Unaona kwamba nuru mwisho wa siku itakuja kushinda giza. Kwa hiyo tunaendelea na kufafanua kuhusiana na mwingiliano kati ya nuru na giza. Na kama tulivyoona, Mungu ndio ana control pande zote mbili. Ni sawa tu na movie. Director anapotengeneza movie yoyote, yeye ndio anaamua upande wa wabaya ucheze namna hii na upande wa wema ucheze namna hii. Upande wa wema uje kushinda upande wa wabaya muda gani, na upande wa wabaya uje kuwanyanyasa upande wa wema muda gani. Kwa hiyo yeye Mungu ndio kama director wa movie au maisha yanayotokea hapa duniani.
Ndio maana watu wao wanajiuliza kwa nini hapa duniani kuna watu wengine maskini kupindukia, watu wengine matajiri. Unaona? Au kwa nini unajiuliza kwa nini wazungu wao ni matajiri kuliko wewe? Au kwa nini jirani yako ni tajiri na kila anachofanya anafanikiwa? Kwa sababu wewe upo hapa duniani kucheza karakta yako. Karakta yako ni tofauti na jirani yako. Unaona karakta yako, wewe karakta yako ni nini? Au wewe uhusika wako katika hii movie ni nini? Unacheza nini? Unaona? Kwa hiyo hii ni Yohana 1 anakwambia, Yohana 1:1 anakwambia hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo kwa wale wenzangu wa Utatu Mtakatifu tayari hapo mafundisho yenu yameanguka. Nakwambia hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Kwa hiyo hapa tayari anaongelea vitu viwili tofauti. Ni sawa na kusema pale Matola kulikuwa na simba. Huyu simba alikuwa kwa simba mwenzake mbugani. Sio lazima huyu simba awe ndio yule simba wa kwanza aliyeko mbugani. Unaona? Mtoto wa simba bado naye ni simba. Unaona, mtoto wa Mungu naye anakuwa Mungu. Unaona? Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye haikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hiyo Biblia inapoanza hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hakuna kitu ambacho kilifanyika pasipokuwa na yeye. Kwa hiyo watu ndio wanakuja wanasema kwamba hapa ilikuwa inaongelea Utatu Mtakatifu. Unaona, hapa ilikuwa haiongelei Utatu Mtakatifu, kwa sababu kwenye swala la uumbaji inaposema Mungu aliumba, yule Mungu anayeongelewa pale kwa Kiebrania tunaita Elohim. Unaona, tunamaanisha jeshi la mbinguni. Unaona, kwa hiyo Mungu aliwapa mamlaka walioko chini yake wakiwa wanaongozwa na Yesu kuumba kila kitu hapa duniani. Unaona? Yaani kwamba uumbaji wote ulikuwa chini ya mamlaka ya mwana wa Mungu ambaye ni Yahawashai. Unaona? Ni sawa na wewe unapokuwa mkurugenzi wa kampuni fulani, unamwachia msaidizi wako kusimamia mambo yote kuhusiana na kampuni yako, lakini mwisho wa siku ile sahihi itakayosainiwa kwenye ule mradi itasainiwa sahihi ya mkurugenzi kupitia msaidizi wake. Ile kwa hiyo mtu akija kusoma mwingine anasema kwamba kumbe mkurugenzi alisimamia hii, kumbe wala hata mkurugenzi alikuwa kwake. Kwa hiyo hiyo ni mambo ya nini? Mambo ya protocol. Unaona kwamba jeshi la mbinguni lilifanya uumbaji, lakini sifa zote zikamwendea Mungu. Kwa hiyo unaposoma unasema hakuna huyu anayeongelewa hapa ni Yesu, alafu unaambiwa hakuna kitu kilichofanyika pasipo yeye. Alafu kienda Mwanzo nakwambia hapo mwanzo Mungu aliumba. Kwa hiyo wewe unafikiria Yesu vile vile ni mtu mmoja na Mungu. Hamna kitu kama hicho. Hii iliyokuwa inaongelewa hapa ni protocol. Unaona? Iliyokuwa inaongelewa hapa ni protocol. Ni sawa na wewe kama nilivyoongea, ni sawa na wewe ni unafanya kazi chini ya mkurugenzi fulani, ukapewa mradi kusimamia, ule mradi ukaisha, sahihi itakayoweka kwenye ule mradi si ya kwako. Sahihi itakayoweka pale kwenye mradi ni ya mkurugenzi. Ni sawa na Rais Magufuli akatoa kazi kwa katibu tawala, sahihi itakayokuja kuwekwa kwenye ule mradi ni sahihi ya Magufuli, sio ya katibu tawala. Hiyo inaitwa protocol. Ndio maana Biblia inapokuambia Mungu aliumba, si Mungu Baba, ni Yesu, lakini sifa na utukufu zikaenda kwa Mungu. Watu huwa wanasoma hapo wanadhani huko mbinguni kuna utatu mtakatifu. Hakuna kitu kama hicho. Na huo ni ujinga. Wewe kitu kinawezaje kuwa na nafsi tatu? Ukiwauliza wanakuambia kwa sababu Mungu anaweza kufanya yoyote. Mungu hafanyi ujinga. Mungu anaweza kufanya kitu chochote, lakini hafanyi ujinga. Na moja kati ya ujinga ni kuwa na nafsi tatu. Alafu ile nafsi ya pili akaitoa ikaja kufa, akaja kuiokoa yeye mwenyewe tena. Huo unaitwa ujinga. Unaona? Kwa hiyo nuru inayoongelewa hapa ni upande wa kulia wa Mungu, ambapo huko upande wa kulia wa Mungu Kuna nyota ya asubuhi ambaye anaitwa Yahawashai. Upande wa kushoto wa Mungu kuna nyota wa asubuhi ambaye anaitwa Lucifer. Na hilo neno Lucifer linamaanisha anayebeba mwanga. Na kuna watu wengi wanasema kwamba Lucifer ni jina la shetani. Nani alikudanganya? Kwamba watu wakiona kwenye watu wakienda kusoma kwenye Isaya ya 14. Naona mtu akisoma Isaya ya 14 akaona lile neno Lucifer. Naona lile neno Lucifer anasema sasa huyu ni shetani kabisa hapa. Yule shetani wa kwenye Isaya, yule Lucifer kwenye Isaya 14 sio shetani. Hilo neno Lucifer ni neno la Kilatini linalomaanisha anayebeba mwanga. Anayebeba mwanga kwa upande gani? Kwa sababu hata Yesu naye pia ni mbeba mwanga, ni Lucifer katika upande wa kulia wa Mungu. Kwa hiyo unaposoma kwa mfano Isaya ya 14 ukakutana na lile neno Lucifer, tazama Lucifer anaanguka kutoka mbinguni, wewe unadhani pale ilikuwa inaongelea shetani. Jina la shetani sio Lucifer. Lucifer ni neno la Kilatini linalomaanisha light bearer, kwamba anayebeba mwanga. Anabeba mwanga katika nini? Anabeba mwanga katika maovu. Hapo hapo tena kuna Yesu anabeba mwanga katika mema. Kwa hiyo huyo naye kwa Kilatini tunasema ni Lucifer, the light bearer. Unaona? Kwa hiyo hii ni kitabu cha Isaya ya 14 mstari wa 12. Anakwambia jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri. Anakwambia mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe aliyewaangusha mataifa. Kwa hiyo mtu akisoma hapa anadhani kwamba ilikuwa inaongelea lile lishetani kabisa. Unaona lishetani lililofanya vita huko mbinguni, baadaye likatupiliwa hapa duniani. Unaona? Tuendelee kusoma tuone kwamba hii ilikuwa inaongelea shetani au watu, taifa fulani la watu. Hii ilikuwa inamuongelea Esau, kwa sababu kwa sasa hivi Esau yeye ndio anabeba mwanga, yeye ndio kiongozi, yeye ndio taifa ambalo linaongoza kwa sasa hivi. Ndio maana kila kitu kinachofanywa hapa duniani kinafanywa kwa matakwa ya wazungu. Ndio maana mataifa yote sasa hivi wanapitisha sheria kama ushoga, kwa sababu huo ndio mwanga ambao wazungu wanaubeba, au watoto wa Esau. Huo ndio mwanga ambao wanawafanya mataifa waufuate. Kwa hiyo ndio maana wanaitwa marusifa au marusiferian. Unaona? Ndio maana hata wale wanaoabudu huko kwenye hizi tunaita wanaoabudu kwenye hayo mashirika ya siri, kuna wengine tunawaita maruciferian. Lile neno Luciferian ni neno la Kilatini linalomaanisha anayebeba mwanga. Wanabeba mwanga katika nini? Wanabeba mwanga katika maovu, ndio ikiwemo ushoga, ndoa za jinsia moja, Naona mwanamke kumtawala mwanaume au mwanamke kuwa na haki sawa na mwanaume, kitu ambacho kwenye Biblia hakipo. Naona wanakuambia kwamba watu wote wako sawa duniani, lakini ukimchukua tu Mnyakyusa na Msafwa hawako sawa. Kwa hiyo huu mwanga wa sasa hivi ndio hawa Malusiferiani wanaoongelewa kwenye Isaya ya 14:12. Anakwambia, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za mbinguni, nami nitaketi juu ya mlima wa makutano katika pande za mwisho wa kaskazini. Kwa hiyo hii mwisho wa kaskazini inaongelea nchi ya kaskazini ya dunia. Huko tunaongelea Amerika, kwamba utawala wa wazungu unatoa nguvu zake kutoka Marekani. Na wazungu walifikaje Marekani? Walifika kupitia mtu mmoja anaitwa Christopher Columbus. Kwa hiyo Christopher Columbus alienda kukaa juu ya nyota zilizoko kaskazini, kwa sababu wakati Christopher Columbus anaenda kule aliwakuta makabila 10 ya Israeli yako kule tayari. Na kama ukienda kwenye kitabu cha Ufunuo 11 utaona kwamba wana wa Israeli wanafananishwa na nyota 12. Ukienda kwa yule mwanamke mwenye nyota 12 kichwani mwake, zile nyota 12 zinawakilisha makabila 12 ya Israeli. Kwa hiyo huyu Lucifer sasa, ambaye ni taifa la watu ambao tunawaita watoto wa Esau, walienda kule kaskazini au tunaita kaskazini ya Amerika, wakaenda kukaa kule wakawatawala wale makabila 10. Ndio maana Biblia inakwambia nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za mbinguni. Kwa hiyo hapa inaongelea kwamba Esau kuwatawala wana wa Israeli, Esau kwenda kule kaskazini mwa Amerika na kuwakuta yale makabila 10 ya Israeli, hususan kabila la Dan na kabila la Gadi, kabila la Rubeni, kabila la Efraimu na makabila mengine. Akakaa kule, akampeleka na Yuda, akaja kumchukua West Africa, akambeba kwenye meli, akampeleka kule, akakaa juu ya nyota za mbinguni. Hiyo ndio kwa Kiingereza tunaita the Congregation of the North. Anakuambia nami nitaketi juu ya mlima wa makutano katika pande za mwisho za kaskazini. Kwa hiyo tunaongelea hapa ni kaskazini ya Amerika. Na huyu Lucifer anayeongelewa hapa ni mtu, sio yule ambaye unaonyesha kwenye movie kwamba anakuwa na mapembe. Kwa hiyo mstari wa 14 unasema nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Kwa hiyo hii inaongelea utawala. Unapoongelea mbingu, ukienda kuliangalia lile neno mbingu kwa Kiebrania au kwa Kigiriki linamaanisha dominion au kutawala, kuwa na mamlaka. Unaona? Anakwambia lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho wa shimo. Kwa hiyo hii kuzimu inayoongelewa hapa ni sasa hivi hawa jamaa wamejiinua, wanatawala dunia nzima, lakini atakapokuja Yahawashai atawashusha mpaka kuzimu. Na hii kuzimu inayoongelewa hapa ni tunasema ni physical condition. Unaona? Kwa sababu watu wamekwambia kwamba wamekuja wakwambia kwamba kuna kuzimu ambayo unaenda kuungua milele, kwamba ukifanya dhambi utaenda kuzimu kuungua milele. Na mimi swali langu na kuuliza kwamba ukifanya dhambi, watu kama wakina Mkwawa walijuaje kwamba dhambi ni dhambi? Sababu hawakuwa Wakristo kipindi hicho. Watahukumiwaje? Je, na wao wataenda kuzimu unayofundishwa kanisani? Kwa hiyo kuzimu inamaanisha ni maisha unayoishi. Unaona? Kuzimu inamaanisha ni physical condition. Kwa mfano wewe usipokula siku tatu, hiyo ni kuzimu. Ndio maana mtu akipitia matatizo anasema Bwana, hii ni kuzimu hii, kwa sababu kuzimu ni kitu physically. Au kuna watu wale jamaa waliokuwa wanajirusha kwenda Ulaya wanasema kwamba Afrika ni kuzimu, nataka niende zangu paradiso Ulaya. Ile inamaanisha maisha magumu. Kwa hiyo na hawa watu wanaoitwa watoto wa Esau, ndio maana nilianza na Ezekieli 12, anakwambia nyumba ya Yuda itawatawala, kwamba nyumba ya Yuda itawatawala wale watu waliowatawala ambao ni watoto wa Esau, na watawalipiza yale mambo yote waliowafanyia. Hii ndio shetani kushushwa mpaka kuzimu, kushushwa kwenye utumwa. Kwa sababu Biblia ukienda ukasoma kwenye kitabu cha Ufunuo 13:10 inakwambia auaye kwa upanga atauawa kwa upanga, apelekaye mateka atapelekwa mateka. Na ni nani aliyepeleka mateka wenzake? Watoto wa Esau au wazungu. Unaona? Ndio maana duniani kuna kitu kinaitwa karma. Kwenye Biblia tunakiita judgment au hukumu, kwamba unachomfanyia mwenzako na wewe kitakurudia. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea.
Anakwambia mstari wa 16, anakwambia wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana wakisema, je, huyu ndiye aliyeitetemesha dunia? Huyu ndiye aliyeitikisa falme? Kwa hiyo hii hapa inaongelea mtu. Unaona? Kwa sababu sifa zinazotajwa hapa si sifa za shetani kama spirit. Kwa sababu unapomuongelea shetani huwa kuna shetani au neno shetani linamaanisha ni kuwa kinyume. Kwa Kiingereza tunasema adversary, au kwa Kiebrania tunasema hasatani, kuwa kinyume. Au hapo hapo kuna jina jingine linatumika linaitwa Ibilisi. Kwa Kigiriki Ibilisi tunasema diabolos. Unaona, mtu mdanganyifu. Kwa hiyo shetani anaweza kawa mtu au shetani anaweza kawa shetani kama shetani ambaye ni yule shetani wa kiroho. Tunasema spirit. Yule shetani ambaye ni malaika wa Mungu au shetani mtu. Taifa la Esau ndio anayeongelewa hapa. Anakwambia aliyefanya ulimwengu ukiwa, akaipindua miji yake, asiyewafungua wafungwa wake waende kwao. Anakwambia wafalme wote wa mataifa wamezikwa wote kwa heshima, kila mmoja ndani ya nyumba yake mwenyewe, bali wewe umetupwa mbali na kaburi lako. Kwa hiyo huyu Lusifa hapo, ukiendelea kusoma chini, kwa sababu watu wao wanasoma tu Isaya 14:12, lakini ukiendelea kusoma chini Biblia inakwambia wewe hautazikwa kama watu wengine. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba shetani kama roho atazikwa? Kwa hiyo hii ilikuwa inaongelea kuhusiana na kuanguka kwa taifa fulani, kuanguka kwa taifa kuanguka kwa taifa la Esau. Unaona, ambao ndio wanajiita leo ni miungu hapa duniani. Wameichukua na picha ya Yesu wakajichora wao wenyewe. Wameichukua picha ya Musa wakajichora wao wenyewe. Wamechukua picha za mitume wakajichora wao wenyewe. Wamechukua picha za manabii wakazichora wao wenyewe. Kwa hiyo hawa ndio taifa ambalo wamefanya kosa la kumkufuru Roho Mtakatifu. Kwa wazungu wanasema wako guilty kwa kosa la kublaspheme the Holy Spirit. Unaona? Na Biblia inakwambia dhambi zote zinasamehewa isipokuwa dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Lakini hapo hapo kanisani wanakuambia wewe njoo tu utubu, dhambi zote zinasamehewa. Kwa hiyo wewe inaonekana kama ni maneno mawili yanayopingana, kwa sababu hawajui nini maana ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Ni taifa moja tu ndio ambalo lina penalty ya kumkufuru Roho Mtakatifu, ambalo ni taifa la Esau Edom, ambao walijitukuza wakajifanya kama miungu hapa duniani, wakajifanya kama wao ndio mitume, wakajifanya kama wao ndio wana wa Israeli, wakaenda kuiba ardhi takatifu ya Mungu Israeli, wakajiita wao ndio wana wa Israeli, wakachukua kila kitu kilichokuwa cha wana wa Israeli wakakifanya kuwa chao. Kwa hiyo huyu ndio Lusifa anayeongelewa hapa, ambayo Biblia inakwambia kuzikwa kwake hakutakuwa kama kuzikwa kwa wafalme wengine. Na Biblia inakwambia kuanguka kwake mataifa watakuwa wanamwangalia wanasema, je, huyu ndio yule mtu? Unaona, hiyo nayo ni kitu kingine ambacho kinakufanya ujue kwamba Lusifa anaweza akawa shetani au anaweza akawa mtu. Kwa hiyo tunaendelea mstari wa 16 nakwambia, bali wewe umetupwa mbali na kaburi lako kama chipukizi lililochukiza kabisa, kama vazi la wale waliouawa, wale waliochomwa kwa upanga, wale washukao mpaka misingi ya shimo, kama mzoga uliokanyagwa chini ya miguu. Hutaungamanishwa pamoja nao katika mazishi. Kwa hiyo huyu anayeongelewa hapa si shetani kama shetani. Anayeongelewa hapa ni mtu. Unaona, tunasema ni mbeba mwanga katika upande wa kushoto, mbeba mwanga katika maovu. Na ni mtu ambaye alipokuja kutawala, kwa sababu unapoenda kwenye historia ya wazungu inaanzia karne ya 14. Kwenye karne ya 14 unakuja unapata kitu kinaitwa The Renaissance period, ambapo kwenye the Renaissance period unakuja unapata kitu kinaitwa iconoclasm. Unaona? Na hiyo inaenda sambamba na mstari unaosema kwamba shetani alifungiwa miaka buku kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 20. Kwa hiyo kitabu cha Isaya 14 kuanzia 12 na Ufunuo wa Yohana 20, Biblia inapokuambia shetani alifungiwa miaka buku haimaanishi shetani kama roho, kwa sababu shetani inakuwa ni mara mbili: shetani kama mpinzani, kwa Kiingereza tunasema adversary, na shetani kama spirit ambaye ndio shetani mwenyewe. Kwa hiyo shetani anayeongelewa pale ni historia ya watu fulani ambao walinyang'anya madaraka kwa miaka 1000. Hapo ndio unaenda kwenye historia inayoitwa the Dark Ages. The Dark Ages ni miaka au ni kipindi cha miaka 1000 ambako watu weusi walitawala Ulaya. Kuanzia kipindi cha Constantine the Great. Constantine the Great ambaye kwa kanisa Katoliki wanamwabudu, wanasema kwamba ndiye ni papa wa kwanza. Ukiacha Mtume Petro anasema kwamba Constantine ni miongoni mwa mapapa wanaoheshimiwa katika kanisa Katoliki. Lakini huyo Constantine alikuwa ni nani? Hapo ndipo hawakwambii. Constantine alikuwa ni mtu mweusi, alikuwa ni Israeli. Unaona, ndio kipindi cha miaka 1000 kilipoanza, ambapo wazungu walikuwa hawatawali, walikuwa wanaishi sehemu inaitwa Caucasus Mountain. Ndio maana wazungu leo wanaitwa Caucasian wote. Kwa nini? Kwa sababu walitokea sehemu inaitwa Caucasus Mountain, wakaja baada ya ile miaka 1000 ya kufungiwa kwa shetani ambaye ndio huyu huyu Lucifer tuliyeona kwenye kitabu cha Isaya 14, ambaye ndio huyu huyu joka ambaye Mikaeli alipambana naye. Unaona, kwenye ujio wa hamasha yake ya Hawashai, ambaye ndio mfalme wa Israeli huyo kutoka katika kabila la Yuda. Kwa hiyo unapokuwa unaongelea haya maneno mbalimbali katika Biblia yanakuwa yanamaanisha vitu tofauti tofauti. Unaona? Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana 20 mstari wa pili, anakwambia akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Kwa hiyo Ibilisi hapa kwa Kigiriki inamaanisha diabolos, kwa Kiingereza inamaanisha deceiver au mdanganyifu. Kwa hiyo hapa inaongelea taifa la watu, watoto wa Esau. Ukienda kusoma kwenye Zaburi ya 58 kuanzia mstari wa 3, anakuambia kwamba waovu wametengwa kutoka tumboni mwa mama yao. Ni tofauti na kwa Wakristo wanapokuambia muovu unakuwa kwa kujifunza uovu. Waovu wanazaliwa kuwa waovu. Hiyo ndio movie ya Mungu ilivyo. Unaona, waovu hawajifunzi uovu, waovu wanazaliwa wakiwa waovu toka tumboni mwa mama yao. Na hapa inaongelewa kina nani? Watoto wa Esau au wanaojiita wazungu leo. Hawa jamaa ukiwapa kusimamia kitu fulani lazima waibe au lazima walete udanganyifu au lazima wawaambie kwamba sasa hapa tunapitisha sheria za ushoga au sheria kama hizo. Unaona? Kwa hiyo huo nao ni udanganyifu. Kwa hiyo Ibilisi aliyekuwa anaongelewa hapa ni taifa la watu ambao toka waje madarakani wao ni kudanganya ulimwengu mzima. Moja kati ya udanganyifu wamekwambia Yesu ni mweupe. Je, ulishawahi kumuona Yesu ni mweupe? Wamekwambia kwamba mwanaume unaweza ukawa shoga. Unawezaje ukawa shoga wewe? Na mambo kama hayo na mafundisho mengi kama hayo. Au wamekwambia kwamba usipomwabudu huyu Yesu mweupe utaenda kuzimu, utachomwa milele. Alafu hapo hapo wanageuka wanakuambia kwamba Mungu anampenda kila mtu. Unaona? Biblia inakwambia Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake. Unaona, alimuumba mwanadamu akichukia, kwa hiyo na Mungu naye anachukia. Lakini ukienda kwa Wakristo wanakuambia Mungu achukii. Unaona, Mungu anachukia na kuna watu fulani hawapendi.
Kama kitabu cha Malaki 1:4. Unaona? Kitabu cha Malaki 1:4 Biblia inakwambia Mungu amemchukia Esau. Unaona, ambayo Esau ndio wanaojiita wazungu leo. Ni watoto wa Esau. Unaona? Kwa hiyo nitarudia, nitasoma Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana 20:2 akasema akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani. Hapa tunaenda sasa kwenye bustani ya Eden. Huyu nyoka anayeongelewa hapa ni taifa la watu. Ukienda bustani ya Eden ile nyoka wa pale kwa Kiebrania anaitwa Nakashi. Unaona? Kwa hiyo ile Nakashi ya yule nyoka wa bustani ya Eden inamaanisha ni mtu ambaye anafanya uchawi. Nakashi. Kwa Kiingereza tunasema a person who perform divination. Kwa hiyo ile Nakashi ya pale ni jamaa ambaye alikuwa anafanya divination. Ni jamaa ambaye alikuwa anafanya mambo kama kupiga ramli na mambo kama kuangalia nyota na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yule nyoka au ile taifa la watu lilirudi kama Esau, taifa la waovu. Unaona, ndio anayeongelewa hapa. Nakwambia akamshika yule nyoka wa zamani ambaye ni ibilisi wa shetani, akamfunga miaka 1000. Kwa hiyo huu nabii ulishatimia tayari. Huu nabii ndiye kipindi ambacho tunakiita the Dark Ages. Unaona? Unaona? Tunakiita the Dark Ages, ambapo watu weusi tunawaita kama mamua walikuwa wanatawala Europe. Ndio watu kama wakina King James. Unaona, watu kama wakina Constantine the Great, watu kama wakina King Henry the Eighth. Unaona? Na watu wengine mbalimbali ambao walitawala kipindi tunaita the Dark Ages. Huku watoto wa Esau au wazungu wakiwa wanaishi sehemu inaitwa Caucasus Mountain. Ndio maana mpaka leo wanajiita Makaukasian. Kwa hiyo tunarudi kwenye Mwanzo, anakwambia basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu. Huyu nyoka anayeongelewa hapa si nyoka kama nyoka unayemjua wewe. Unaona? Kwa sababu kuna watu wengine wanafikiria pale bustani ya Eden ni nyoka kabisa ndio alienda kumfuata Adam. Unaona? Kwa hiyo nitarudia tena, nasema Mwanzo 3:1, anasema basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu. Wewe nenda ukamuulize mchungaji wako, huyu nyoka ni nyoka gani? Je, ni nyoka yule kobra au ni nyoka gani? Je, nyoka anaweza kuongea na Hawa? Kwa nini amuulize maswali kanisani? Nyoka ni nyoka gani? Kwamba anakuambia kwamba nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Hawa wanyama wanaoongelewa ni wanyama gani? Kwa sababu tunajua Mungu aliwanyima uelewa wanyama wote wa mwituni. Sasa hawa wanyama ambao wanauelewa ni wanyama gani? Unaona, kwa hiyo nyoka anayeongelewa hapa kwa Kiebrania tunaita Nakashi au mchawi. Unaona, mtu ambaye ana perform divination. Unaona aliyofanya Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustanini. Mwanamke akamwambia nyoka, akamwambia yule mtu aliyefuata, twaweza kula, lakini matunda ya mti ule ulio wa katikati wa bustani, Mungu asema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Unaona? Kwa hiyo haya matunda haya hapa, haya matunda yanayoongelewa hapa ni uelewa. Unaona? Ndio maana kuna ule mstari unasema tunda la Roho ni uaminifu. Tunda la Roho, hizo ndio kalama za Roho.
Kuna uelewa. Kwa hiyo inaongelewa hapa ni uelewa. Mungu aliwakataza Adam na Hawa kujifunza baadhi ya mafundisho kama ilivyokuwa kwa Mungu na wana wa Israeli, kwamba Mungu aliwakataza wana wa Israeli wasiwe wanatoa sadaka kwa Moloch, wasiwe wanamwabudu Baali. Aliwakataza kufanya ndoa za jinsia moja, aliwakataza kuoa wanawake wa mataifa mengine. Kwa hiyo huo ndio mti ambao Mungu aliwakataza wana wa Israeli wasiule, mafundisho fulani. Kwa hiyo na Mungu aliwapa maelekezo Adam na Hawa, akawaambia msile mti wa matunda fulani au msijihusishe na uelewa fulani. Lakini yule mdanganyifu nyoka ambaye kwa Kiebrania tunamuita Nakashi. Kwa hiyo yule jamaa akamfuata Hawa, akaongea naye akamwambia, eti nimesikia. Huyo ndio nyoka. Na nyoka anayeongelewa hapa si nyoka kama kobra, ni mtu. Ndio maana ni muhimu unapokuwa unasoma Biblia kuelewa lugha ya Kiebrania. Hauwezi ukaelewa Biblia pasipo kujua lugha ya Kiebrania na Kigiriki. Kwa hiyo huyu nyoka anayeongelewa hapa ni Nakashi. Ni mtu ambaye kwa Kiingereza tunasema ni mtu ambaye ana perform divination. Na mtu ambaye ana perform divination ni mtu ambaye anajihusisha na upande wa kushoto wa Mungu. Unaona, hili ndio taifa ambalo Mungu alilitengeneza kuwa kinyume na lile taifa ambalo Mungu aliliteua ambalo ni wana wa Israeli au watoto wa Adam. Ndio maana sasa hivi unaona watoto wa Esau wako kinyume na wana wa Israeli. Watoto wa Esau wanapokuwa wanatawala, wana wa Israeli wao wanakuwa chini. Ndio maana swala la utumwa likaingia hapo. Kwa hiyo yule nyoka au ibilisi wa zamani au lile taifa la watu likafungiwa kwa miaka 1000 lisiudanganye ulimwengu. Lakini lilipokuja kutoka kipindi tunaita Renaissance period, ndio maana wakaja kuchora kila kitu. Wakaja kufanya kitu kinaitwa iconoclasm. Kwa hiyo iconoclasm ilikuwa ni kuchukua watu wote muhimu kwenye historia na kuwafanya wawe taifa lao. Kwa hiyo huo ndio udanganyifu ulioanza hapo. Huyo ndio ibilisi au tunasema mtu ambaye anauelewa wa upande wa kushoto wa Mungu. Anabeba ule mwanga katika upande wa kushoto wa Mungu. Unaona? Kwa hiyo hii ni Kumbukumbu la Torati 32:39 nasema, fahamu sasa ya kuwa mimi nami mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi, naua mimi, nauisha mimi, nimejeruhi tena naponya, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Kwa hiyo utakuta wale watu ambao wanapata matatizo, kwa mfano hata hili swala la corona lilipoingia, watu wanakuambia kwamba ni ibilisi alijiinua, njooni tuombe, ibilisi ndio kwamba Mungu apate kumshinda ibilisi na hili janga la corona litutoke. Lakini Biblia inakwambia Mungu yuko mmoja, na hii inaenda kinyume na wale wanaoamini kwenye Utatu Mtakatifu. Nitarudia tena, nakwambia fahamu sasa ya kuwa mimi nami mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine. Kwa hiyo yule Mungu Baba ambaye ni Yahawa, yeye ni Mungu mmoja na hapana Mungu mwingine. Mungu hana nafsi tatu, wala Mungu hana nafsi nne, na wala Mungu hakushuka kwa nafsi yake ya tatu akaja kumuingilia Mary akazaliwa na nafsi yake ya pili ikazaliwa. Sababu unaposema Mungu ana nafsi tatu inamaanisha kwamba Mungu alikuja akaitumia ile nafsi yake ya tatu ambayo ni Roho Mtakatifu, akaja kumuingilia Mary, nafsi yake ya pili ambaye ni Yesu Kristo akazaliwa. Unaona? Kwa hiyo huyo huyo Mungu mmoja anakuambia yeye anahuisha, yeye anaponya, na yeye pia anaua. Kwa hiyo wewe shida ikikupata, sijui taya likapinda likaenda kushoto, huyo ni Mungu. Hili ni swala la kiimani zaidi. Korona ikija au majanga yakija, tetemeko likija, huyo ni Mungu. Kwa sababu Biblia inakwambia Mungu anafanya vitu vyote.
Mungu anafanya maovu, Mungu anafanya mema. Kwa hiyo wale ndugu wanaofikiria kwamba wakipata shida ni shetani amejiinua, hakuna shetani hapo. Huyo ni Mungu, kwa sababu Mungu anafanya yote. Mungu anafanya mema, Mungu anafanya maovu, Mungu analeta uovu na mambo kama hayo. Anakwambia wala hapana Mungu mwingine. Anakwambia ila mimi naua, mimi nahuisha, nimejeruhi tena naponya. Kwa hiyo Mungu anaweza akaleta gonjwa likajeruhi watu kama ukimwi, kama corona. Unaweza ukaanguka kutoka kwenye gari, unaweza ukaanguka kutoka kwenye pikipiki. Kwa hiyo anayeamua wewe uishi au ufe ni Mungu. Unaona? Mungu yeye ndio anahuisha. Anakwambia wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Anakwambia maana nainua mkono wangu mbinguni na kusema kama mimi niishivyo milele. Ndio maana anaitwa mzee wa siku, au kwa Kiingereza tunasema the Ancient of Day, au kwa Kiebrania tunasema Yahawa. Unaona, mzee wa siku. Kwa hiyo Biblia inakwambia yeye anainua mkono wake, anasema yeye anaishi. Kwa hiyo kwa maana nyingine tunamaanisha kwamba nguvu ya Mungu haina upinzani. Unaona, ukinzani wote unaojitokeza au wewe ukinzani unaouona, huo ukinzani wote umesababishwa na Mungu mwenyewe. Yeye ndio ana control. Kwa mfano yale majinga ya kwenye wale wajinga wa kwenye movies Devil Kingdom. Unaona, unapoangalia movie ya Devil Kingdom, una movie ya Devil Kingdom ya marehemu Kanumba na msanii wa Nigeria anayeitwa Ramsey Nouah. Unaona ile movie ya Kanumba ilikuwa inaelezea hivi vyama mbalimbali, kwa mfano hawa watu wa Freemason au hawa watu wanaotokea kwenye mambo yanaitwa kama Luciferian, kwa sababu tunawaita ni Luciferian. Sasa kwenye ile movie inaitwa The Devil's Kingdom. Ile ni movie ambayo marehemu Kanumba alicheza kabla hajafa. Sasa mle kwenye The Devil's Kingdom, yule Ramsey Nouah ambaye ni mwakilishi sasa wa hiyo Devil's Kingdom alikuwa anamwambia Kanumba, wewe unaamini katika Mungu, je, Mungu wako ana nguvu kiasi gani? Anamwambia Kanumba, akawa anamwambia Ramsey kwamba Mungu wangu, karibu anamwambia kama Mungu wangu ana nguvu zisizokuwa na kikomo. Kwa hiyo Ramsey akamuulizaje, je, Mungu wako anaweza kutengeneza kitu kikubwa zaidi yako? Kanumba akawa ameshindwa. Unaona? Unaona? Kwa hiyo mambo kama hayo. Jibu hapo ilikuwa ni kwamba nguvu ya Mungu haina ukinzani, au kwa Kiingereza tunasema adversary. Unaona, kwa sababu kwenye Ukristo wanawafundisha kwamba shetani anapingana na Mungu. Shetani anafanya kazi za Mungu kwa sababu Mungu hakuumba nguvu ya kumpinga. Kwa hiyo wewe unaposema shetani anampinga Mungu au shetani au likitokea jambo baya kwenye mji unasema kwamba shetani kafanya, hiyo inakuwa si sahihi. Kwa sababu wewe unachotaka kumaanisha ni kwamba shetani anamzunguka Mungu, anafanya vitu vyake na yeye. Kila kitu kinachotokea mjini, uwe umeanguka kwenye pikipiki, umepata ukimwi, mpaka kwenye matetemeko makubwa, huyo ni Mungu kafanya. Ndio maana kuna mistari kama Isaya ya 45 mstari wa kuanzia wa 5 au mstari wa 7. Isaya ya 45 mstari wa 7 anasema, mimi naiumba nuru. Huyo ni nani? Huyo ni Mungu anaongea. Anakwambia na kulihuruku giza. Neno kuhuruku ni kutengeneza. Anakwambia mimi nafanya suluhu na kuhuruku ubaya. Kwa hiyo Mungu anakwambia yeye analeta ubaya pia. Kwa hiyo nyinyi watu mnaofikiria kwamba ikitokea shida, kwa mfano kama janga la coronavirus, mnazunguka mnasema shetani ameleta hii, hamna. Unaona, huyo ni Mungu anamtumia shetani. Ndio maana ukienda kusoma kwenye kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu kinaanzaje?
Kitabu cha Ayubu kinaanza kinakwambia wana wa Mungu walienda kujihuzulisha mbele za Mungu. Kwa hiyo na shetani alikuwa miongoni mwa wale wana wa Mungu. Kwa hiyo na shetani naye pia ni mwana wa Mungu, lakini katika upande wa kushoto. Kwa hiyo Mungu alipomuona shetani akamwambia, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Akasema ndio. Lakini shetani akalalamika akasema, kwa sababu wewe umenizuia nisimguse Ayubu, ndio maana hakuna baya linalomkuta. Mungu akamruhusu shetani akamgusa Ayubu, akamletea yale majanga yote. Kwa hiyo ili shetani afanye kitu chochote lazima Mungu amruhusu fanya hiki. Kwa hiyo kwa maana nyingine tunasema kwamba shetani ni kijakazi mtiifu wa Mungu. Na shetani anaitwa mshtaki wetu kwa sababu anaenda kujihuzulisha kwa Mungu kila siku. Kwa hiyo lile swala la kwamba shetani alifukuzwa mbinguni, hilo nalo linakuwa ni uongo. Kwa sababu shetani kila siku anaenda kutoa ripoti. Nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Anaenda pia kushitaki kwamba nimemuona fulani akizini. Kwa hiyo Mungu ndio anaamua huyu mtu aliyekuja kushtakiwa na shetani hapa kwa kuzini, tunampa hukumu gani? Tunampa ukimwi, anakamatwa ugoni, anapasuliwa kichwa. Kwa hiyo hizo ndio adhabu ambazo Mungu anatoa kila siku. Kwa hiyo wewe usije ukakaa sehemu ukafikiria Mungu hayupo kwa sababu hauoni. Hauoni nini? Wewe unaona Mungu hayupo kwa sababu mafundisho uliyofundishwa yamekaa kushoto. Wewe ukiona mtu ameanguka na pikipiki, hicho ni kielelezo kwamba Mungu yupo. Wewe ukiona Marekani wameenda kuwalipua Yemen, hicho ni kielelezo kwamba Mungu yupo. Kwa sababu kwenye Kumbukumbu la Torati 32:39 Mungu anakuambia yeye anajeruhi. Kwa mfano ikitokea vita ya tatu ya dunia ambayo itakuwa ni nyuklia na inakuja, huyo ni Mungu. Hiyo ni tunaiita ni siku ya kiza. Siku ambayo Mungu atasema na mataifa yote. Siku hiyo ikija, hapo ndipo utajua kwamba kuna Mungu. Siku hiyo hakutakuwa na cha kwamba mimi huwa naenda kwa mganga ili na hapa Mbeya kuna watu wengi wanao ukiangalia kwa Tanzania hapa Mbeya ndio kanisa ndio sehemu inayoongoza kwa makanisa. Unaona? Hapa Mbeya ndio sehemu inayoongoza kwa makanisa, lakini hapa hapa Mbeya ndio watu wanaoongoza kwa mtu wa Mbeya akianzisha biashara lazima azindike. Au mtu wa Mbeya akitaka kuanzisha biashara hata ya nyanya lazima aende kwa mganga. Ninaongea na Wakinga hapo. Yaani Mkinga akitaka kuanzisha biashara lazima aende kwa mganga. Unaona? Yaani Mkinga akitaka kuanzisha biashara lazima aende kwa mganga. Unaona? Huo ndio unafiki. Alafu hapo hapo unazunguka unaenda kanisani. Kwa sababu makanisa hayana misaada. Wewe kanisa liisha kusaidia nini? Sana sana tu unaenda unaishia kwenda kuzini kwenye kwaya huko. Na kama watu wanaposema mke wako akianza kuimba kwaya, jua hapo hamna kitu. Unaona? Kwa sababu kwenye kwaya ndio maovu yote yanakofanyika. Unaona? Kila siku kwenye kwaya, kila siku kwenye kwaya. Kila wewe umelala, babu umetoka kazini. Unaona? Babu umetoka kazini umechoka. Unaona? Babu umetoka kazini kuhangaikia familia yako, mke wako muda wote anapata simu za kwaya. Sijui kwaya, mwenyekiti wa kwaya sijui kapiga kaja wapi. Sijui wapendwa, twende kwenye nini, wanaita nini? Twende kwenye semina. Twende kwenye semina, tunaenda kwenye semina sijui Tunduma. Unaona? Na wewe hauwezi ukakataa kwa sababu ni kazi ya Mungu. Siku hizi mara utasikia mwanakwaya kalala na mke wa mzee wa kanisa, kwa sababu kanisani ni sehemu ambako ni sehemu ambako maovu mengi yanafichwa. Wanafanya maovu kwa mwamvuli wa kanisa. Unaona? Unamuita mtumishi mtumishi, alafu mwisho wa siku unakuja kuishia kumuomba namba. Unaona? Huo ni unafiki. Unaona? Unaita mtumishi mtumishi, alafu umeshatoa mimba kama 10. Unaona wewe, huo ni unafiki. Unaenda kanisani ili kanisa likusaidie nini?
Unaona? Sana sana unachokifanya ni kupeleka sadaka kila siku. Kila siku unapeleka sadaka na fungu la 10. Watoto wa mchungaji wanasoma shule za private, wewe mtoto wako anaenda shule ya kata. Ndicho kinachotokea. Zaidi ya hapo hakuna kitu kingine kinachotokea. Hapo hapo tukiwa tunaongelea swala la Mbeya kuwa na makanisa mengi, hapo hapo ukiangalia kitaifa, Mbeya ndio inaongoza kwa kuwa na ukimwi. Ya kwanza inaanza Makambako, Njombe, watu wa Makambako, watu wa Iringa wanafuata Mbeya, sehemu yenye ukimwi kuliko sehemu nyingine yoyote Tanzania, na ndiyo sehemu yenye makanisa mengi kuliko sehemu yoyote Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu ya unafiki. Wewe mama yako amekuwa akienda kanisani miaka 30, lakini mtoto wake akipata mimba anamwambia katoe haraka ili kanisani wasikuone tusije tukaaibika. Kwa hiyo tunaendelea na kitabu cha Isaya kuhusiana na shetani kuwa kijakazi wa Mungu. Unaona, kuhusiana na shetani kuwa kijakazi wa Mungu. Kitabu cha Isaya 45:7 anakuambia mimi naiumba nuru kuliko giza, mimi nafanya suluhu kuliko ubaya, mimi ni Bwana niyatendaye haya yote. Mstari wa 9 anakuambia ole wake ashindanaye na muumba wake, kigae kimoja katika vigae vya dunia. Je, udongo umwambie yeye aufinyangaye unafanya nini? Au kazi yako haina mikono? Unaona, hiyo ndio sawa na Biblia inakupa mfano wa mfinyanzi, kwa sababu Biblia ni practical knowledge, ni knowledge ambayo unaweza ukaapply au ni uelewa ambao unaweza ukaufanyia kazi, lakini makanisani umeufanya kuwa theology. Unapoongelea theology au theolojia, yani kwamba Biblia wameifanya kuwa nadharia, sio practical tena. Ndio maana Yesu alikuwa anaongea kwa mafumbo, kwa sababu mafumbo ni practical. Mafumbo yanaongelea maisha halisi. Ndio maana alikuwa anatumia vitu kama mpanzi alifanya hivi, mpanzi akafanya vile, kwa sababu Biblia ni practical knowledge. Unaona, Biblia imekueleza mpaka ukitaka kufanya biashara unatakiwa ufanyeje, ukitaka kuishi na mke wako vizuri unatakiwa ufanyeje, ukitaka kufuta deni la nchi unatakiwa ufanyeje. Kwa mfano kuna vitu kama the year of Jubilee na kuna the year of restoration. Unapoongelea the year of Jubilee ni sawa na wazungu wanaposema kwamba hii kesi ina status quo au ina status limitation. Kwa mfano wewe unapoua au unapofanya dhambi ya mauaji au unapofanya kosa la mauaji, unaona ukamuua mtu alafu baadaye ukatoroka, vyombo vya habari vikawa havikuoni, ikapita miaka fulani, tunasema kwamba hiyo kesi yako imefikia status of limitation. Na kwenye swala la biashara liko hivyo. Kwa mfano kama mtu amekukopesha ikafika miaka 49, ule mwaka wa 50 unatakiwa umsamee. Unaona, unatakiwa umsamee deni alafu mwanze upya. Hiyo ndo tunaita the year of Jubilee.
Kwa hiyo ukienda kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi au tunakiita kwa Kiingereza tunakiita Leviticus, ambayo hiyo neno Leviticus linatokana na sheria au law. Ukienda kusoma Mambo ya Walawi huwa kuna sheria mbalimbali, unaweza ukahitimu mpaka digrii ya sheria. Kwa hiyo kuna swala la vipimo vilivyo sawa. Unaona masuala kama madeni ya taifa huwa yanaanzia mbali, unakuta mtu anaweka vipimo visivyokuwa sawa. Unaona? Kwa hiyo Mambo ya Walawi 19:35 anakwambia msifanye yasiyo haki katika kuhukumu. Na moja kati ya mambo yasiyo haki katika kuhukumu ni wewe unakuwa na deni na mtu alafu ile deni linaendelea kukua, au kwa Kiingereza tunaita interest. Anakwambia wala katika kupima, wala katika mizani, wala katika cheo. Kwa nyinyi watu ambao
Umeiona?
unafungua kiduka chako alafu mizani yako unaiharibu, hiyo ni dhambi.
Ameshakuja jamaa.
Anakwambia mizani ya haki, vipimo vya haki, efa ya haki, hini ya haki, ndivyo mtakavyokuwa navyo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewatoa katika nchi ya Misri. Unaona? Kwa hiyo hii ni ya haki, efa ya haki, hii ndo mizani ambayo mtakuwa nayo. Hii ilikuwa inaongelea katika swala zima la uchumi wa nchi au uchumi wa taifa la Israeli, jinsi ya kuendesha. Ndio unakuta hayo mambo ya mwaka wa Jubilee na mwaka wa marudisho. Mwaka wa Jubilee ni pale ambapo kila mtu anatakiwa umsamehe mtu deni kama anakudai na vitu kama hivyo. Ndio unakuja kwenye sheria, ukisoma sheria ya duniani kuna kitu wanakiita status of limitation, kwamba inapofika sehemu nchi unatakiwa nchi kama nchi au haya manchi ya mabeberu yanawasamehe deni, lakini wanachokifanya ni wanakusamehe interest, lakini principal inabaki pale pale. Na unapoongelea interest unamaanisha nini? Interest ni ile hela ambayo unatakiwa kurudisha baada ya kukopa. Kwa mfano umekopa 300,000, unatakiwa kurudisha 350,000, ila 50,000 hiyo tunaiita interest. Unaona? Kwa hiyo unapokuwa unaongelea Torati unakuwa unamaanisha nini? Unaona? Na waliokuwa wanasimamia Torati zamani walikuwa wanaitwa Walawi, ambapo hilo neno Lawi inaenda kwenye neno la Kiebrania linamaanisha lawyer. Naona lawyer, ambayo maana yake inamaanisha umeunganishwa na mimi. Kwa Kiingereza tunasema joined to me. Unaona? Ndio maana vitabu kama Kumbukumbu la Torati, kitabu kama Kumbukumbu la Torati kinaitwa Leviticus. Unaona? Mambo ya Walawi au tunasema mambo ya sheria. Unaposema mambo ya Walawi au kwa Kiingereza tunasema Leviticus au law. Ndio maana kwenye mambo ya Walawi nakuta mambo kama status of limitation, mambo ya kukopesha watu kwa riba na sheria zake, jinsi ya kuishi na jirani yako. Hautaki kusogeza mpaka wa nyumba ya jirani yako. Ndio maana unakuta kwenye serikali kuna vitu kama sheria za ardhi, sheria za makazi, sheria za biashara au sheria za jamii. Ukifanya hii kosa unakuwa umefanya kosa la kijinai, umefanya kosa la madai, status of limitation na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo hii ni Misali 11:1. Naendelea kuongelea kuhusiana na sheria za uchumi. Maana kwenye Biblia kuna sheria za uchumi, jinsi ya kuendesha nchi. Watu wanadhani tu Biblia ni kitabu cha wewe umegombana na mume wako unaenda kukifungua usome ili upate faraja. Kwa hiyo Misali ya 11:1 inasema mizani ya hadaa ni chukizo kwa Bwana, bali vipimo vilivyo sawasawa humpendeza. Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa kwa wanyenyekevu. Na hekima inayoongelewa hapa inahusisha mpaka hekima za kuongoza taifa. Hapo ndipo nakuja kwenye serikali ya mbinguni ambayo itakuwa imeundwa na watu 144,000 ambao ni 12,000 kutoka kabila 12 za Israeli, ambao hao watakuwa wanamsaidia Yahawashai kutawala dunia, kwa sababu ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa duniani. Ngoja tumalizie na Isaya 11. Anakuambia Isaya 11 mstari wa kwanza, anakwambia basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na huyu Yese alikuwa ni baba yake na Daudi. Unaposema litatoka chipukizi katika shina la Yese, ndio sawa na kusema wewe umetokea ukoo gani. Ndio sawa na wewe labda unakuwa unaitwa labda Mwakembe. Unaona? Unaitwa Mwakembe, unazaa mtoto unamuita Juma. Kwa hiyo yule mtoto anaitwa Juma Mwakembe. Kwa hiyo yule Juma atakuwa ni chipukizi la Mwakembe. Ukienda kwenye biology kuna kitu tunakiita genetic, au tunasema kwa Kigiriki tunasema spameo. Unaona? Unaposema kwamba mimi ni mbali ya fulani, tunasema ni spameo, na hilo neno spameo linatokana na spam, kwamba mtoto wako wewe ni spam yako. Unaposema spam unamaanisha mbegu ya kiume. Kwa hiyo huyu Yesu alitoka katika shina la Yese kwa njia ya mwili, kwa njia ya mbegu, kwamba mtu kutoka ukoo wa Yese ambaye ni Yusufu alipanda mbegu kwa Mariamu akazaliwa Yesu. Kwa hiyo tutaendelea. Basi litatokea chipukizi katika shina la Yese, na tawi litatoka katika mizizi yake, litazaa matunda. Na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Anakuambia na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata atakayoyasikia kwa masikio yake, bali kwa haki atawahukumu maskini. Kwa hiyo hapa tunaongelea ufalme wa mbinguni, kwa sababu hapa tunamuongelea mwana wa Yesu. Kwa hiyo sasa unapokuwa unasoma kitabu cha Isaya ya 11 kuanzia mstari wa kwanza, kitabu cha Isaya 11 kuanzia mstari wa kwanza kinamuongelea mwana wa Yese. Unaona? Au tunaongelea shina la Yese, ambao ukienda kwa Wakristo au kwa watu wanaosoma theolojia, watu wanaosoma theolojia wana kitu wanakiita replacement theology. Kwenye hiyo replacement theory wanakuambia kwamba wana wa Israeli wamekuwa replaced, au nafasi ya wana wa Israeli kama taifa imechukuliwa na kanisa. Kwa hiyo wao watu wanaosoma theology wanaita hiyo kitu replacement theology, kwamba wana wa Israeli au makanisa 12 ya Israeli ile nafasi yake imechukuliwa na kanisa. Hicho kitu kwenye Biblia hakimo. Kamwambie na mchungaji wako hicho kitu kwenye Biblia hakimo. Unaona? Makabila ya 12 ya Israeli yapo mpaka leo bado yapo. Makabila 12 ya Israeli ni yale yaliyoenda utumwani kwa njia ya meli. Unaona? Kwa hiyo moja kati ya uongo unaofundishwa makanisani ni hii kitu inaitwa replacement theology. Replacement theory. Unaona? Kwamba kanisa la kama kanisa limechukua nafasi ya wana wa Israeli, kitu ambacho ni uongo. Unaona? Kwa hiyo hapa na uongo mwingine ambao wamekuambia kwamba ufalme wa mbinguni utakuwa kwenye mawingu huko. Unaona?
Ufalme wa mbinguni utakuwa hapa duniani. Ndio maana Biblia inakwambia Yesu atawatawala mataifa kwa fimbo ya chuma. Unadhani itafanyikia huko juu? Kwenye ufalme wa mbinguni mataifa yatakuwepo kama yalivyo. Kitakachobadilika tu wana wa Israeli ndio itakuwa super power kama ilivyo Marekani sasa hivi. Unaona? Ndio maana kwenye kitabu cha Isaya 11 anakuambia kwamba Yesu atawahukumu mataifa. Atawahukumuje kama ufalme wa mbinguni kwa huko juu? Wanawaambia mtakuwa mnaimba kwaya muda wote, kwamba kanisa litanyakuliwa litaenda mawinguni. Huko mawinguni watakuwa wanaimba kwaya. Imeandikwa kwenye fungu gani? Kitabu gani cha Biblia? Anakuambia bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia. Kwa adili naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake. Kwa hiyo hii inaongelea ni hukumu. Ndio maana tulikuwa tunaongelea kwa hukumu na kwa haki ndio wanatakiwa uongoze taifa. Na tumetokea kwa hawa watu ambao tulikuwa tunasoma kwenye kitabu cha Isaya 14 ambao tunawaita Malusiferian, unaona, ambao walipewa kuitawala hii dunia lakini wakashindwa. Unaona, walipewa kuitawala hii dunia lakini wakashindwa. Lakini sasa ufalme utakuwa utaenda kutoka kwa watu wamoja na watu wengine, ambao ni kutoka kwa watoto wa Esau mpaka kwa watoto wa Yakobo. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Siraki ambacho kwenye kitabu cha Siraki kwenye Biblia ya kawaida walikitoa, kuna mstari unasema kwa Kiingereza, because of unrighteous decree and the dealing the kingdom of heaven will be translated from one people to another, kwamba kwa sababu ya maovu ya dunia, kwa sababu wazungu walipewa kuitawala hii dunia, wamemgeuza kila mtu kuwa shoga, wamemgeuza mke wako kuwa malaya. Ndio wazungu walichokifanya hicho. Unaona, kupitia mitandao ya kijamii wamemgeuza mke wako kuwa malaya. Kwa hiyo wameshindwa kuitawala dunia. Kwa sababu ya hilo, ufalme utatolewa kwao kupelekwa kwa wana wa Israeli. Unaona? Kwa hiyo hicho ndio kitatokea. Ndio hapo sasa ufalme wa mbinguni unapokuja. Wazungu wanasema kuna kitu wanasema concept. Hapo ndipo concept ya ufalme wa mbinguni inapoingia sasa, na dunia kutawaliwa kwa tunasema dunia kutawaliwa katika haki, dunia kutawaliwa katika maadili. Hautaona tena watu wanakopesha madeni ya riba ambayo halipiki. Hautaona tena mtu anasema kwamba mimi naamka asubuhi, kwa sababu hapa duniani kuna kitu wanasema wewe ndio kiongozi wa maisha yako. Sasa Mungu sijui anashika nafasi gani hapo. Wewe sio kiongozi wa maisha yako, Mungu ndio anaongoza maisha yako, kwamba fanya na kuna msemo mwingine unasema, kuna misemo mingine inasema kwamba kwa mfano watu wengine wanasema kwamba mimi ndio kiongozi wa maisha yangu, nafanya nitakachokitaka, hakuna mtu wa kuniingilia. Hiyo kitu haipo kwenye Biblia. Sio tu kwenye Biblia, hiyo kitu haipo hata kwenye misingi ya katiba ya nchi yetu. Unaona, haya masuala ya mimi nafanya ninachokitaka, hakuna mtu wa kuniingilia, maisha ni mafupi. Kama maisha ni mafupi, watu siku hizi tunaishi miaka 50 ndio ufanye kitu unachokifanya unachokitaka, ili mradi kinakuletea furaha. Unaona, na haya mambo yote yanakuja kwa sababu ya kuangalia movie. Unaona, unaangalia umagharibi, wa magharibi wanasemaje. Ni vitu ambavyo kimaadili au katika kitabu chochote hakipo kwamba fanya wewe unachotaka.
Tunazidi kuangalia misemo mbalimbali ya kimagharibi. Umeisikia kwenye movie, umemsikia rafiki yako anaisema, umeiona kwenye status, maana siku hizi status nao ni mwalimu mwingine. Unaona? Watu wanajifunza mpaka kuishi na waume zao kupitia status. Kuna misemo mingine inasema kama mimi ndio kiongozi wa maisha yangu, nafanya nitakachokitaka kwa sababu maisha ni mafupi. Hiyo kitu haipo kwenye Biblia na wala haipo kwenye katiba yetu. Sio tu kwenye Biblia, hata kwenye katiba pia haipo. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Yeremia 10:23 kinasema, "E Bwana, najua kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake." Kwa hiyo wewe kusema kwamba sijui mimi ni kiongozi wa maisha yangu, hiyo unajidanganya tu. Ndio maana ukipata ukimwi, hiyo haikuwa ndani ya uwezo wako. Unaona? Haya mambo ni marahisi, nashangaa sijui kwa sababu ya watu wanakula chips sana siku hizi. Wewe unasema maisha yako yapo mikononi mwako, alafu unageuka ukipata tu homa unaanza kukimbia kwenda kwa daktari akakuangalia. Kwa hiyo hapo maisha yako yapo mikononi mwako kwa kipi? Unaona? Kwa hiyo Biblia inakwambia njia za mwanadamu zi kwa Bwana. Njia za mwanadamu zi kwa Bwana. Yeye ndio anaongoza wewe ufanye nini. Unaona? Hata yule tajiri au yule jamaa anayekaa jirani yako anayepata pesa kila siku unamuonea wivu, huyo kapewa hizo pesa na Mungu. Hata yule jirani yako anayefanya mambo maovu kama ujambazi, lakini bado anapata hela kuzidi wewe ambaye unaenda kanisani kila siku, hizo pesa kapewa na Mungu. Unaona? Hata fisadi, kwa mfano Lowassa, hatuongelei siasa hapa. Natolea mfano, kwa mfano kama Lowassa pesa zake zote unaona amewaibia Watanzania. Huyo ni Mungu kampa hizo pesa. Kwa sababu Biblia inakwambia njia za mwanadamu zi katika Bwana. Yeye ndio anaelekeza apite wapi. Na hii nayo ndio inaenda kwa nini wazungu na kwa nini Waafrika ni kwa nini wazungu ni matajiri, wa Afrika ni maskini? Na kwa sababu ya kitu kinaitwa mapenzi ya Mungu au nabii. Kwa sababu kama tulivyoanza tukasema Mungu ndio director wa hii movie inaitwa Maisha. Na kwenye hii movie kuna wahusika mbalimbali. Inategemeana Mungu amekupa uhusika gani. Anaweza kukupa uhusika kuwa maskini mpaka maisha yote yako yote inaisha, au ukawa tajiri. Kwa hiyo kwa hili nimefikia mwisho wa somo langu.